Kwanza kwa neema ya Mungu ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amempa kibali mtumishi wa Mungu Mwalimu Nyankali kupata nafasi ya kuandika kitabu hiki kinachoitwa Changamoto Yako ya Leo Ndiyo Kesho Yako. Ninaamini kwamba na niwaalike watu mbalimbali kukinunua kitabu hiki na kukisoma kitabu hiki kwa sababu kimebeba maarifa makubwa. Lakini sambamba na hilo, mtumishi mwenzetu ameonyesha dira hii ya kuandika vitabu. Wako watumishi ambao tunao wengi pia ambao wanafundisha, wanahubiri, nao pia ningeweza kushirikisha maono haya kwamba waweze kufanya maarifa ya kuchapisha kitabu, kuandika kitabu ili kiwafae watu, sababu kuna wakati fulani unakuta mtumishi leo yupo na kesho kutwa pengine hayupo. Maarifa yake ni ya muhimu sana. Kwa hiyo uandishi wa kitabu, niombe kwamba kwa watumishi wenzangu na mimi pia na watu wengine pia ambao tunatumika katika madhabahu ya Bwana katika kujenga mwili wa Kristo, ni vema kwa neema ya Mungu tuweze kuadapt maono haya, tuweze kutengeneza pia vitabu vyetu watu waendelee kusoma, kwa sababu leo tupo, kesho pia tunaweza tusiwepo, lakini tukitengeneza maarifa tutakuwa tumeacha hazina ambayo watu wataendelea kujifunza kila inapoitwa leo. Kwa hiyo nimtakie heri, lakini vile vile nimtakie mafanikio mema pia katika maono alionayo, sababu anahitaji pia kununua kamera kwa ajili ya huduma, kushuti mafundisho ya neno la Mungu. Basi nimtakie neema aweze kufanikiwa katika kukamilisha maono alionayo. Kwa hiyo nilete tu wito kwa wasomaji mbalimbali wasome vitabu, lakini na watumishi ambao wamekuwa wakitumika muda mrefu, yako maarifa ambayo wanayo, basi wayalete katika maandishi ili watu waweze kusoma, wajengeke kiroho, wakue kiroho, wazishinde changamoto za leo na kesho.